Ya, hii listi unayonitajia ya marefari, kipi kinacho kuweka wewe roho juu wakati wanachezesha mechi, yaani kama ya jana,
No. Ehe. Eh. Mechi yoyote ambayo wanaitaka kwamba wanaitaka huyu apotee, mkubwa apotee, wanawapa marefa.
ambayo ni listi yako ni ipi unaoiongelea?
Ndo listi yangu hiyo. Listi yangu ndo Landagije, Tatu Malogo yule wa Tanga yule ambao ndugu yake mwenyewe Karia, umeelewa, na Nguto. Kuna Jenisi ya Rukia, umeelewa, kuna Kayoko, umeelewa, kuna Elisasi. Elisasi tunamjua. Tunamjua, mimi namjua head to Z, Elisasi tunakaa naye huku huku.
Mzee Kilinge, ukitafuta listi yote hiyo, basi utakiwa uwe na marefa yako wenyewe ambao unataka ukachezeshe.
Umeelewa vizuri? Eh. Marefa wako wengi tu, kwani lazima hao? Marefa yani marefa watano tu ndo wachezeshe mechi za Yanga za maamuzi kama yale. Marefa kwa kibao tu, kuna marefa kibao. Yaani kuna marefa wengi tu, lakini mechi nyingi unakuta wanapewa wao. Hao ndo kwamba marefa bora kama marefa bora ambao tuone wanaenda AFCON.
Mpaka kwa mechi ya jana mpaka unaona kwamba refa hajatenda haki, ni sehemu gani ambayo umejiona refa hajatenda haki?
Wanacheza wale rafu, afu refa hapigi filimbi. Afu tukicheza sisi rafu si rafu akijidondosha mwenyewe akiguswa kidogo, refa anapiga filimbi. Hiyo ni advantage vile vile. Kwani advantage unafikiria nini? Advantage yani wewe huyu unamwachia, anachokifanya huyu wewe unakiachia. Sawa. Anachokifanya huyu kidogo basi wewe ndo huyu unampa huyu. Ndo advantage ile.
Kuna ukweli hapo unapokiongea mzee?
Ukweli umeonekana, wakaangalia vizuri ile mechi ya jana. Unaona hata kama shamba la mpunga, lakini kuna vitu vingine flavor ya marefa ilikuwa inaonekana. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Sasa ila mimi nitarudi pale pale, yote kwa yote tu. Karia, sisi tunakuheshimu. Tunajua wewe Simba bwana. Sawa. Usibabaishe babaishe bwana. Tunajua wewe Manda sijui nani Nguto, wewe Simba bwana. Usibabaishe babaishe bwana. Nyinyi kina Mwemanda sijui na nani, wasijui na nani, kina Nguto sijui na nani, bodi ya ligi hao na nani sijui. Umeelewa vizuri? Kidao tunajua Simba. Umeelewa? Msitubabaishe bwana. Tunaongea ukweli. Acheni mpira uchezeke. Hii aibu. Hii aibu. Yaani kulazimisha jambo wakati jambo bovu mkacheze pale, na wakati yani unauona uwanja mbovu, mradi ukacheze fulani apotee, sio mpira. Sio mpira. Mpira linataka lipigike sehemu watu wafanyeje? Waone. Mnatunyima burudani, mashabiki, wapenzi, wanachama kuangalia mpira mzuri. Wakati kiwanja cha Azam kile kipo. Unaona bwana, kinakodiwa tu. Una watu wangejaa mle kibao hela wala wangepata. Umeelewa? Na ndio maana kutaka hata kwenda pale kivyo vyote ule uwanja mimi nilisema toka mwanzo. Ule uwanja ujue wa jua, sio wa mvua. Sisi hatusemi kwamba viwanja eti haviwezi kuharibika, lakini sio maharibikejo yale. Umeelewa vizuri? Mvua ndiyo huwezi kuzuia. Sasa uwanja unapotengeneza usitengeneze kwa sababu ya jua tu, tengeneza mpaka na masika. Uwanja miundombinu yake umeweka sawa katika pichi. Yaani ile pichi yenyewe itengeneze kwanza, inyanyue, isikaliage, yani unajua wanapotengeneza uwanja wanachokifanya kitu kimoja. Baada ya kuchukua mchanga wa kipimo maalumu kwenda kusindilia pale, kwenda kujengea pale, wao wanachofanya wanazoa tu. Unaona bana, hata tope wanasindia bwana, hata nini wanasindia. Alafu wakijana nyasi hizi zikizibwa, wanaenda pale kiangazi kile jua linawaka, wakitembeza mpira unadunda, imekaa vizuri. Sasa ikija mvua ikipiga pia inakaa chini yale maji. Akishoka maji pale chini chini sikulikuwa kuna matope, ina maana sasa lile tope sasa linakuja juu, sasa linang'oa mpaka nyasi yenyewe. Kwa maana ndio ilivyokuwepo pale. Sasa hii kitu acheni kina Mguto na kina Karia, hebu acheni magumashi hayo. Acheni, hebu nendeni na hadhi ya mpira wa Tanzania sasa hivi. Mnasema kila idara tuko vizuri. Sasa huku kwenye uwanja huku mbona tuko vizuri? Kitu gani ambacho kinachoshindikana? Kitu gani? Kama mtu ambaye anapaswa kufungwa afungwe. Mimi nasemaga siku zote, kama anayepaswa kufungwa afungwe. Kama asiyopata kufungwa basi asifungwe. Kama alio na uwezo awe na uwezo, kama asio na uwezo asiwe na uwezo, asajili timu yake. Lakini sio kwa kumbeba mtu fulani, lazima tukimpeleka uwanja fulani lazima atafungwa. Huo ni upuuzi, huo ni upumbavu, huo ni ujinga tu. Unaona bana? Mimi nasema mzee Kilinge, mimi sinaga ile kitu kukopesha kopesha. Mimi nasema ukweli, vitu vilivyokuwepo, kitu kilichoniuma jana nilisema iko kitu toka juzi. Nilisema ule uwanja jamani hauko sawa. Wewe unanioje? Mimi nilisema toka juzi uwanja hauko sawa. Jana nasema kabisa uwanja hauko nini, hauko sawa. Leo kiko wapi? Haya, jana kiko wapi kilichotokea? Ule uwanja uko wapi? Kama shamba la mpunga, na sijui kama tutacheza tena pale mechi. Na kama mnaogopa kufungia, semeni tu. Unaona bana, mimi yangu bwana nakwambia ndugu mwandishi, yafikishe kwa Karia, fikishe kwa Kidau, fikishe kwa Nguto, Boimanda, sijui na nani, sijui bodi, yani bodi ya ligi yote na hiyo TFF yao yote, wote wamekuwa wababaishaji, wote wababaishaji, yani wote wababaishaji katika hayo mambo wanayofanya. Mimi.